Yeye anaipenda Simba, tunajua ametoka Simba, ni shabiki wa Simba pia. Hata kama ni hivyo, Mayele akabiki kwanza, hilo ajue. Na Yanga hii safari haizuiliki, yeyote anayetokea mbele tunamfunga. Na sasa hivi bado Simba tunamtaka sana Simba ili tumnyamazisha kabisa maneno yake mengi. Amekuwa anaongea ongea sana kama dada zetu wa Kizaramo wale. Sasa tunataka kwamba tumkomeshe safari hii.
Frank Yanga, mambo vipi?
Safi, vipi ndugu yangu?
Sasa kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana ndugu yangu, rafiki yangu na mtangazaji mahiri.
Asante sana. Unafikiri kwamba game ilikuwa ugumu wake ulikuwa wapi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya Yanga na Namungo ni dabi. Mechi ya Yanga na Azam ni dabi. Mechi ya Yanga na Simba ni kawaida sana. Naongea kwa sababu gani? Mechi hizi zimeshabiana kutokana na baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kucheza Simba au walishawahi kucheza Yanga. Mfano leo Julio. Leo Julio ni kocha. Ndani ya Namungo kuna mwanaye Julio, naye ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo ukiangalia hiyo bato ni sio ndogo, sio ya kitoto. Matokeo yamepatikana na ushindi umeenda Jangwani.
Leo nafikiri kwamba unamwandalia nini Mayele baada ya leo kukufurahisha zaidi?
Mimi kwanza kabla ya kumwandalia mimi kwanza ni muombe Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kumpambania Mayele, kwa sababu katika wachezaji ambao wanaumizwa sana hapa katika wachezaji wa wageni, Mayele anaumizwa sana. Lakini imeonyesha ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji ambaye anafanya mazoezi vizuri. Unajua ukifanya mazoezi vizuri hata zile kashikashi za uwanjani zinakuwepo. Wewe angalia.